Tuko katika kujadiliana tu katika mada mbalimbali ambazo zinahusiana na jamii. Leo tutazungumzia swala zima la ndoa. Unajua kwamba ndoa ndiyo yenye kujenga jamii, lakini ndoa itakapokuwa zinaharibika ndoa zetu, basi zinakuwa zina mashaka kabisa na matatizo makubwa. Leo hebu tuzungumzieni, pamoja na kwamba darasa linatolewa linaendelea kutolewa, lakini bado tatizo hili lipo, na ndio maana ikaonekana kuna haja ya wanaume kuwekewa darsa au wanaume kuwekewa darsa kwa ajili tu ya kufundisha masuala mazima ya ndoa. Kwa nini ndoa za siku hizi hazidumu na ndoa nyingi zinavunjika? Kuna sababu gani hii ambazo wewe unazifahamu ambazo zinasababisha ndoa zetu kuwa zinavunjika vunjika, ndoa za vijana wengi zinavunjika vunjika? Ingawa sasa hivi imeonekana kuna muono wa kuendelea kuwafundisha ndoa, kuwekwa darasa maalum, lakini pengine kutakuwa na sababu nyingine baada ya hilo darasa ambalo linawekwa, ambalo limesababisha kwamba liwekwe darasa kwa sababu ya ndoa ndo zinavunjika, lakini huwa kuna na mambo mengine ambayo pengine wewe msikilizaji ungependa ukatuambia baadaye tutakapotaka kutoa maoni yako katika kupiga simu kupitia 0774 037 038 au 0778 6899 20. Kwa nini ndoa za siku hizi hazidumu na ndoa nyingi zinaendelea kuvunjika tu? Pamoja na darasa, lakini kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha ndoa zivunjike. Hebu baadaye mtatutajia sababu hizo kwa kupiga simu au kutuma SMS.
Mada ya leo ni nzuri sana mwalimu, lakini kwanza kwa uchache, kwa sababu lengo tu kujitambulisha ili tuingie katika mjadala, na natumai sidhani kama nitakuwa nimekeuka nje ya itifaki ambazo zimezingatiwa.
Aya, bila shaka itifaki umezizingatia. Kwa hiyo ndugu yangu ambao wenye kamera, lakini pia ambaye tutaenda nao mjadala, sote tuliopo hapa tutaenda mjadala kwa pamoja. Na leo tunalizungumzia suala hili muhimu sana. Unajua ndoa nyingi zinakuwa unasikia mara huku kuna hili, huku kuna hili. Unaona ndugu yangu, hasa ni kitu ambacho pengine kwa mtizamo mara nyingi pamoja na kwamba pengine wameshafikia watu kuozeshwa, lakini ndoa zinakuwa hazidumu. Utasikia ugomvi mara kwa mara, matatizo mara kwa mara. Hebu kwa mtizamo wako hili unaliona lipi hasa kwa wakati mwingine linalochangia mpaka ndoa hizi hazizunguki hata miezi au wiki mbili, wiki tatu au mwezi au mwaka zinavunjika? Hebu wewe kwa mtizamo wako unaona ni kitu gani ambacho kinakosekana zaidi?
Mwalimu, kwa fikra zangu zinazonituma ndani ya kichwa changu, tukizungumzia ndoa, ndoa kwanza ni jambo kubwa sana katika imani, kwa sababu tumefundishwa na tumeambiwa nusu ya dini ambayo tuko nayo, dini thabiti ya Islam au Kiislamu, inasema kwamba ndoa ni nusu ya dini, na huu ni mujibu wa mafundisho ambayo alitufundisha mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametuambia vitu vingi sana katika swala la ndoa, lakini tukizungumzia kwa sasa, kwa nini ndoa nyingi zimekuwa zinavunjika tena, kwa pengine mtu anaolewa asubuhi, jioni talaka zinaruka. Kwa nini? Hili swala liko kwa namna moja au nyingine, lipo kwa walengwa wa watu ambao wameafikiana kufunga ile ndoa. Otherwise watu hawa si tu kwa sababu ya taaluma ya elimu ya ndoa kwamba itakuwa labda hawana elimu ya ndoa, hapana. Muda mwingine inakuwa tamaa sana. Mi huwa analia sana na kitu kinachoitwa tamaa, kwa sababu mwanadamu lazima uwe na tamaa, lakini tamaa inapozidi uwezo wa nafsi yako, hapo kila kitu kinakwenda kuharibika.
Ndio. Ndio.
Tutachukulia mfano mdogo tu. Vijana wengi wa kisasa au vijana wengi wa leo hawaoi kwa kufuata taratibu ya ndoa inavyohitaji, isipokuwa mtu anaoa kwa sababu ya matamanio yake ya mwili. Wengi sana wako hivyo.
Ndio.
Sisi wanaume, nazungumzia kwa upande wa wanaume, wanaume wengi sana sasa hivi vijana tunaoa kwa sababu ya matamanio ya mwili. Tunaoa, mwenzangu kaoa, Na mimi wacha nifanye kila hali au kila hali na mimi niingie ndani ya ndoa.
Ndio.
Sasa ile unapoingia unaacha kujua lengo la ndoa kwanza ni nini.
Sawa sawa. Ndio.
Ukiacha kujua lengo la ndoa ni nini, naingia katika ndoa kwa lengo gani, sidhani kama unachokifata katika hiyo ndoa utakipata,
Ndio.
kwa sababu hujui unachokifata katika ndoa. Sidhani kama utakifata, na otherwise mwisho wa siku ndio zitakuja sasa hizo tunaoana sasa hivi, kesho talaka, kwa sababu tayari nishapata kile ninachokihitaji, kwa sababu mwili wangu namuoa fulani, namuhitaji kupunguza matamanio ya mwili wangu.
Mm. Ndio. Mm.
Basi si kanuni, si taratibu ya sheria ilivyoeleza ndoa inavyohitajika kuwa.
Unajua kwamba umezungumza kitu kikubwa, tamaa, na nakubaliana na wewe katika jambo hili. Na hii tamaa kwa kweli ni kitu ambacho kinampelekesha mtu kupata mafanikio, lakini baadaye kupata hasara wakati mwingine. Na hili unalitizamaje katika mtizamo huu ukiongelea kama tamaa? Inawezekana kwamba mwanamke na mwanamume wamekaa pamoja, wamekubaliana, na mara nyingi sasa hivi wanawake ndio wamekuwa na nafasi kubwa. Wengine wazazi, anawezekana kwamba mwanamume pengine mzazi yeye hana habari yoyote isipokuwa mwanamke yule mtoto wake ndo anasema kwamba pengine wamekwenda wachumba, wamekwenda wachumba kumtaka binti fulani, lakini wazazi watalipokea kama wazazi, lakini wazazi watakapokaa na binti wao ule kumwambia amekuja mume fulani, ah, mimi simtaki na mume wangu, ah, mimi simtaki kwa sababu hiyo hiyo tamaa, mimi simtaki na mume na mtarajiwa wangu. Lakini wakati mwingine mzazi anaposema au wazazi wanaposema hebu tutajie huo mtarajiwa wako, kumbe amemdanganya, amempa tamaa, atenda oa kwengine, yule amemwacha pale pale, lakini bado akabaki na tamaa hii. Hili unalizungumziaje? Pengine udanganyifu ambao unapitikana mpaka pengine linakosekana lile lengo, na wazazi wamekuwa hawana nafasi katika jambo hili. Wewe unalitizama katika mtazamo gani hili ambalo pengine linachangia kwa namna moja ama nyingine ndoa baadaye kuja kuvunjika kwa sababu ya kulazimishana au pengine wazazi hawakuridhika katika hali moja ama nyingine?
Kwa mtazamo wangu, kwa namna moja au nyingine, cha kwanza kabisa tunashindwa kufahamu nini reality yangu au nini personality yangu, kwa sababu wengi wetu tumekuwa tukiishi katika maisha artificial, tunaamini uongo kuliko ukweli wetu.
Ndio,
Tunapenda sana kudanganywa. Leo hii tunasema labda mimi ni kijana, nimemuona binti wa mtu labda.
ndio,
Baada ya kumuona tukakubaliana, tukayakaa kwa urafiki kwenye muda mrefu sana.
mm,
Mwisho wa siku ndani ya urafiki wetu binti anachohitaji labda kutoka kwangu ni muoe, si ndio?
mm, ndio,
Lakini mimi ninachotaka kutoka kwake si ndoa, sawa?
eh, ndio,
Kwa sababu anafosi neno ndoa, lazima nimuoe. Na yeye kashafika stage kuambia mpaka wazazi wake, hapana, mimi sitaki mume, nina mtu wangu atakuja atanioa.
eh, eh, ndio,
Kinachofuata sasa, ili mimi niridhishe matakwa yake yeye, nimfariji yeye, kwa sababu nishamdanganya kwa muda mrefu, wacha tu nimuoe, lakini sio lengo langu ndoa.
mm, mm, ndio, sio lengo langu, ndio, mm, mm, mm,
Sasa hii peke yake haiwezi ikaleta mantiki nzuri, haiwezi ikaleta mfumo mzuri wa kuishi mimi na yeye, kwa sababu namuoa, nitamtafutia sababu za kumuacha ili niendelee na maisha yangu.
mm, mm, mm. Sasa ungaliwaambia nini kwamba pengine wazazi ambao ndo wahimili wakuu sasa hivi imekuwa kwamba watoto wana nafasi hiyo kiasi ambacho mzazi hubidi aridhie, kwa sababu mimi ninaimtaka ndo huyo huyo, au pengine anaweza akatishia pia kuchukua hatua fulani kwa sababu hakuozeshwa fulani. Je, hebu zipi nafasi za wazazi katika jambo hili, wewe katika mtizamo wako unaoona, ili kuona kwamba hizi ndoa zinaendelea kulindika, haziendelee kuvunjika kwa sababu moja ama nyingine, pengine kwa tamaa kama ambazo zinajitokeza ndani yake kwa wenye ndoa?
Mwalimu, kwa nasaha zangu mimi chache, nirudi tu kwa watoto kabla kufika kwa wazazi, kwa sababu Mungu ametunasihi vizuri sana, tena ametufundisha kitu chenye kikubwa ambacho kitatupa maisha mazuri au kitatupa uamuzi mzuri katika maisha yetu, kwa sababu amesema katika swala la ndoa, basi ni vyema binti akaolewa na mume ambaye anayemhitaji, na hata mwanamume aoe mwanamke ambaye amemridhia.
Mm. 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 Ndio.
Sawa, ile peke yake ni fursa nzuri sana kwetu sisi, isipokuwa sisi tunazitumia vibaya.
Mm. Ndio.
Leo hii Wazazi wetu wa sasa au wazazi wetu katika mfumo huu wa malezi wanayotupa sisi, imefika stage mtoto atachokisema chochote kile, kwa sababu atakaa atasema, ah, dini si ndio imehitaji hivi, kwamba anyway, sasa hivi tofauti na zamani, si tulikuwa tunachaguliwa kwa sababu ya hofu ya wazazi wetu, tulikuwa tunawaheshimu, tulikuwa hatutaki kuwaonesha mabaya au hatutaki kuwachafulia koo jina la mzazi wangu kulichafua.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm. Mm.
Na maana mimi nikienda kinyume na maadili ya dini, nimemdhihaki mzee wangu, nimempa fedhea mzee wangu, wazee wa zamani.
Mm. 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 Mm.
Lakini leo hii mzee huyo huyo ambaye kalelewa katika malezi hayo, yeye ndo wa kwanza kusema, "Ah, wacha watoto wachague kile ambacho wanachokitaka sasa hivi, lazima wachaguane wenyewe, waridhiane wao kwanza."
Mm. Wanachokipenda. Ne.
Sasa turudi tu kwa watoto kwamba wafanye machaguzi sahihi katika wakati sahihi.
Ndio. Mm. Mm. Inawezekana wakati huo pengine mtoto amechaguana ni mjomba wake, alafu wewe sijui mnalitizama vipi katika swala zima la ndoa. Kwa sababu ya hivyo tunakosa kukaa pia na kuwapangia nasabu watoto wetu na vile wametakana. Sasa hivi tunakwenda shaghala baghala, kiasi ambacho pengine yule mtoto anayemtaka si mtu ambaye ya kuwa ndo afunge naye ndoa, lakini ndo watoto waishasema. Sasa haya kwa kweli wakati mwingine yanapelekea hata wazazi kuona uzito, lakini pia ndoa nyingi kuvunjika kwa sababu hiyo. Mwanamke anawezekana akidanganyika kikweli kweli, mimi nina gari, mimi nina nyumba, hatima yake kama alivyosema ndugu yangu kwamba anapokwenda yale mazingira sio ambayo aliyoambiwa. Sasa hapo tena panazushwa vurugu. Kwa nini pia unakosekana ukweli katika kukabiliana mwanamke na mwanamume kabla ya kuoana? Kwa sababu tumependa sana sisi kudanganya, halafu na wanaodanganywa wanajenga tamaa kwamba hivi vitu kweli, bila kuvifuatilia, lakini bila kujua mtu tabia yake. Haya, hebu tuendelee kuyazungumza haya ili kunasihiana. Wewe unasemaje? Lakini ngojea kwanza tupokee kwenye laini. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu yangu nani, unapiga simu kutoka wapi?
Ahmad Musa nikiwa Mabawa Kitale kwa sasa.
Aya, bila shaka nawe mada umeifahamu, tunahitaji mchango wako na nasaha zako.
Mada nimeifahamu, lakini naomba nianze na kusahihisha kitu kidogo, lakini kwanza samahani. Jambo la pili, mara nyingi unapokuwa unatoa mada unakuwa unazungumza kuhusiana na watu kuoana na watu ambao hawastahiki kisheria. Sasa sijui huwa unatumia kwamba hii ipo kisheria au unakuwa unatumia mfumo gani? Kwa sababu tunavyotambua kuna watu miaka
Zifanywa hizi ndoa zinakuwa zinasababisha migogoro mingi.
Ndio.
Nitaka kwa kumalizia hapo maneno
Mhm.
ni kwamba sasa hivi ni lazima kuwa kuna taaluma, sio kwamba mtoto wa kike kenda kutoshwa, lakini baada kabla ya mwezi mmoja ndo anaingia anatoa taaluma. Sisi wazazi kama mzazi, unatakiwa kumpa solution nzuri mwanao kabla. Kuna siku hizi tabia tofauti katika mtihani, unakuta kwamba kenda kutoshwa ndo anaanza kufundishwa kupika, kenda kutoshwa ndo anaanza kufundishwa kujua kwamba kuna moto kuna haya maneno anatakiwa aambiwe kabla, atoe solution nzuri. Ndio maana katika ndoa zetu zinakuwa zina migogoro, haishi.
Shamsa haijazima. Mm. Aya, ndugu yangu, hebu zipi nasaha zako ili kuendelea kuzilinda vyema ndoa zisivunjike haraka haraka? Nasaha kwa wazazi, lakini nasaha kwa watoto pia.
Mada yangu kwa wazazi, kwa sababu mtoto ni mwanaume pia anatoa mwamko ili wapate wajue kwamba wao ndo wanaanza kukosea katika hili.
Ndio.
Mtoto hafundishwi mwezi mmoja baadaye akaolewe, hakuna elimu hiyo.
Mm. Mm. Ndio.
Mtoto anafundishwa kutoka hapa chini, kwamba anaanza kuletwa jikoni, anaanza kusogezwa, unamuona bibi, bibi na bibi, anahadithiwa. Kuna siku utakuja kuolewa.
Ndio. Sawa sawa.
Pale pale kuna mazingira wataridhika, sio ataenda kuolewa na wiki moja wiki mbili kwamba ndo akajua elimu hii. Hakuna elimu hiyo, hakuna.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini pia vile vile kwetu sisi vijana wa kike na wa kiume tunataka kuolewa, tumeingia kwenye ndoa, kitu kikubwa ni uvumilivu. Kitu kikubwa ni uvumilivu.
Mm.
Hakuna kuaga kwamba yuko kamili, kwamba tuwatafute kwamba huyu ndio yuko kamili. Hakuna kitu ambacho hakosei. Kukosea ni kawaida, ila kukosekana uvumilivu ndio huleta swala la Utofauti kati ya maisha ya ndoa na maisha tunayotoka ya kawaida.
Mm.
Assalamu alaikum.
Ndio, sawa. Shukran. Shukran sana ndugu yangu pia nawe kwa darsa hilo. Kombo Adam Kombo, kabla ndugu yangu hujaendelea. Kombo Adam Kombo, asalamu alaikum.
Waalaikum assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Habari za studio, habari za afya yako hapo?
Habari za studio, habari za hapa, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Niko maeneo ya Kikwajuni hapa na kupata vizuri kabisa matangazo yako yanafika murwa kabisa, mambo moto.
Wewe hujaingia kwenye ndoa lakini tupe darsa ili na wewe utakapoingia ujue kwamba hayo uyatekeleze. Ehe, naam.
Shukrani sana. Kwanza mimi niwapongeze kwa kipindi kizuri, lakini pia niwapongeze kwa mada nzuri ambayo imewekwa hapo, lakini pia niwapongeze tu wachangiaji wote ambao wamepita, kwa sababu lengo letu ni kuona tunajenga.
Hili suala au hii mada ya leo kwa asilimia kubwa sana iko kwa jamii, imegusa jamii, inaihusu jamii.
Ndio.
Kwa wachangiaji wangalijitokeza kwa wingi ili walimu nao wakapata kuchukua ni kitu gani cha ziada cha kwa ajili ya kuweza kurekebisha hili swala hili, kwa sababu wamesema kwamba wanaweka darasa la kuweza kuwafundisha hao watu, lakini tumekuja kwa jamii especially ili tuweze kujua wale ndo wenye walengwa halisi wenye kuguswa na lile jambo.
Malengo halisi ndio.
Kwa hiyo wao ndio matatizo yanawatokea, ndio watasema kwa walimu kwamba kuna kadhaa kadhaa, ili walimu hapa waweze kuyachukua hayo mambo ili tuweze kujua kwamba hasa ni lipi hasa halisi, baada ya yale ambayo tayari waliyajua walimu kwamba kuna tatizo la elimu labda pengine, lakini je, kuna tatizo labda la tamaa, ili kuongezea kwamba je, swala kama ni upande wa tamaa tutalifanya vipi?
Ndio. Ili wayafundishe. Ndio. Elimu ndio.
Kwa sababu okay, unaweza ukawa na elimu lakini ukawa na tamaa.
Ndio, sawa sawa.
Yalimkutia Ngoswe katika kazi yake kwamba alikuwa na elimu ameenda kufanya kazi yake, lakini kwa sababu ya tamaa akavunja kazi yake. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho tayari tunataka kujua kutoka kwa jamii wenyewe wanapochangia, ili walimu waweze kujua vitu vya ziada ambavyo tayari vinasababisha haya mambo kutokea.
Ndio. Mambo haya
Lakini kwa mwalimu, kwa upande wako labda na wewe ungetuongezea ni namna gani unaelewa kitu gani ambacho tayari labda kwa asilimia kubwa kinachosumbua mpaka haya matatizo yanatokea.
Unajua kwamba kubwa na mimi kwa upande wangu nimejua kwamba kwanza kukurupuka tu katika jambo hili moja kwa moja, pengine kuona kwamba fulani ameoa na mie nioe bila ya kuzingatia yale misingi ambayo aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha yupi mwanamume yupi mwanamke wa kumwoa, lakini hata na wanawake pia nao waliambiwa kipi cha kuzingatia ili ndoa zao zitakapofanyika ziwe zenye kudumu. Kwanza Mtume alituambia miongoni mwa sifa ambazo zile ambazo mwanamke unaweza ukamwoa, kwanza uzuri wake, mali yake, tabia yake, lakini vile vile mtafute sana mwanamke mwenye dini. Haya ndo misingi ya kuzingatia ili zile ndoa zidumu. Basi mtafute sana mwanamke mwenye dini, basi yatapata baraka mikono yako au ndoa yako itabarikiwa. Lakini haya kwa wakati mwingine tunaweza tukaangalia sura zaidi kuliko kuangalia tabia. Unajua kwamba tabia huwezi ukakaa ukaifosi moja kwa moja ukajua kwamba hii tabia hii, lakini kwa namna moja ama nyingine unaweza ukaisoma hata ukafuatilia katika ile familia yake au pengine wale watu wako karibu. Mwanamume huyu ana tabia gani, anakuja kumtaka mke wetu, lakini mwanamke huyu pia naye ana tabia gani? Sasa tabia ni jambo ambalo pia unaweza ukalichunguza kabla hujaenda, lakini dini je, ipo? Si mrushaji rushaji wa viwanja viwanja na huku na huku, si mrukaji rukaji wa viwanja. Sasa yakikosekana mambo haya kuzingatia, basi pia inakuwa ni mashaka. Lakini pia mwanamume aliambiwa ni Mtume sallallahu, Mtume alisema atakapokujilieni mchumba mmeiridhia tabia yake na dini yake, basi muozesheni. Lakini leo hii hakuwazingatiwi tabia wala dini, unazingatiwa kwamba pengine mwanamume ana nyumba nzuri, ana gari ashadanganya, pengine ana kipato. Hivi ndio vinavyoangaliwa zaidi, pengine kwa mtoto mwenyewe au wazazi wenyewe.
Hatima yake ndoa ndo zinavunjika kwa misingi hayo. Kwa hiyo ndugu yangu, kubwa kabisa nimeliona kwamba hizi ndoa kwa upande ambao mara nyingi zinavunjika, kuzingatia vile vigezo alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanawake leo hii kuwa na nafasi kubwa kuliko wazazi kujiamulia bila kuyasikiliza wale wazazi ambavyo nini wanachokisema. Ndugu yangu, lakini bila na wewe unawezekana ukachangia katika hili, lakini miono kwa mafundisho ya Bwana Mtume ni hayo ambayo wakati mwingi yanakosekana. Hebu wewe pengine unawe ungetuambia chochote ambacho pia nawe ungeona cha kuongezea, kwa sababu tuendelea na majadala, lakini pia tuendelea na michangilio katika jambo hili.
Mwalimu, mimi nadhani kwanza tungewapokea wadau na kuwasikiliza nini ambacho wanachangia.
Haya, kwenye laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Watu wasome toka kama waingia kimajumbani, hata kwenda humo humo.
Haya, shukran sana Bibi Aisha nawe kwa mchangilio wako. Ndugu yangu, unadhani una chochote cha kuongezea? Nakushukuru sana.
Mwalimu, nimefurahi nilipomsikia mama huyo amechangia. Kwa mimi niseme tu kuna nafasi pia ya kina mama kuchangia au mjadala, kwa sababu pia na wenyewe wanawahusu. Kuna tumsikilize kwanza na yeye anachangia, sijui lakini akina mama pia wana nafasi ya kuchangia juu ya hili swala.
Kote kote. Tunaendelea katika mihimili mikuu ya kijamii. Ndoa ni jambo la msingi. Kwenye laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tupokee na huyu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kina mama mmepamba moto, lakini pia muda unatusonga sana, lakini tutalirejea jambo hili kwa sababu tunaelimishana, hatulaumiani wala nini, kwa sababu kila mmoja anataka aishi maisha mazuri katika ndoa yake. Haya, twende na mchangilio wako.
Kwanza nalia upande wa kina mama.
Ehe.
Kina mama kwanza wanakuwa tunapotoshwa.
Bila shaka haya ndugu yangu unasikia.
Mwalimu, kuzingatia na muda unatuacha mkono, mada naona imepata wachangiaji wengi sana kiasi ambayo tayari imeonekana kwamba kama haitoshi inahitaji kurejewa siku nyingine.
Naam. Ndio. Imepata wachangiaji kweli, tutairejea.
Lakini mi niseme tu kwa mjumuisho wa wachangiaji na tulioyasikia kutoka kwao, kitu kimoja watu wanafanya kwa sababu labda eti fulani kafanya na mimi nifanye, unaona, ko unakutia kwamba anafanya tu kwa sababu fulani kafanya.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa sasa kinachotokea mbele ndo athari kama hizo. Mi nadhani ni hayo, na walimu wanaweza wakachukua na mwalimu wetu utasaidia mambo ambayo tayari yanatoka maelezo, mchangilio wa jamii ambao tayari wameutoa utaupeleka kwa pamoja na elimu ambayo tayari itatolewa na walimu itajumuishwa, alafu then baadaye tutajua ni kitu gani tunaweza tukafanya.
Ndio. Tumrejeshee ndugu yangu Shafi naye atoe yake yale ambayo pengine atayazungumza ili tukamilishe tu mada yetu na mjadala wetu. Shafi, hebu nawe endelea kumalizia malizia kwa yale ambayo pengine ungependa kuyaongelea kama nasaha, lakini kama miono ambayo angefanikisha jambo hili ili lisiendelee kuvunjika vunjika ndoa zetu ambazo zinaozeshwa na tunaendelea kuoa.
Mimi nitangulize shukrani zangu za dhati kupata fursa hii, halikadhalika vile vile kwa watu ambao wametoa mchangilio mkubwa sana katika swala zima hili la kuijenga hii jamii. Maoni yangu, ushauri wangu na mchango wangu katika hili swala, nini tufanye? Lazima kwanza tujue tunakosea wapi. Sawa, hatuwezi kurekebisha kosa kama hatujui sehemu ambayo tumekosea. Mwalimu, ulizungumza swala kubwa sana katika imani kwa mujibu wa mafundisho mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha vitu vya kuzingatia.
Ndio.
Wanaume wazingatie vitu vinne kwa binti ambaye wanahitaji kuingia naye katika hiyo nusu ya dini. Miongoni mwa hivyo vitu vinne, sasa hivi watu wanazingatia vitu viwili tu. Wanazingatia mali, ukiachia mali na muonekano, yani ule ananivutia vipi kimaumbile basi. Hawazingatii swala la tabia, hawazingatii swala la dini. Na tukizungumzia kuhusu swala la tabia, ndo moja kwa moja tutarudi katika mada ambayo tulizungumzia juzi ya maadili. Ina maana kukosekana kwa vitu hivyo peke yake hatuwezi tukapata ndoa iliyokuwa nzuri. Tukumbuke kwamba mwanamume ndio kiongozi Wa mwanamke. Mwanaume yoyote yule ndiye kiongozi wa mwanamke. Kwa ina maana mwanaume ndo ana kila sababu ya kuipigania ndoa yake, ana kila namna ya kuijenga na kuilinda hiyo ndoa.
Ndio.
Amejaribiwa Mtume katika swala la ndoa, sembuse sisi watu wa kawaida, na Mtume ana daraja kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa ina maana ni kujua tu platform yako ni ipi katika ndoa. Mimi natakiwa kuwa ni mtu wa namna hii na ndoa yangu nijenge kwa misingi hii. Alikadhalika pia na mama zetu pamoja na dada zetu wajue wao ni wanawake tu, kwamba mambo yao mengi yamewekwa chini ya mwanamume, kwamba kila wanachohitaji kufanya mwanamume ndo anapaswa kuwasimamia na kuwaelekeza.
Ndio. Ndio.
Kwa ina maana kama watazingatia masuala hayo, mimi na imani kila jambo litakaa sawa katika ndoa. Hatutooa kwa hata kama utaoa tu kwamba fulani kaoa, lakini ukiingia utajua misingi ya ndoa inasemaje, basi utaacha ile dhana kusema niliingia katika ndoa kwa sababu ya fulani ameoa.
Ndio.
Sawa mwalimu?
Sawa sawa kabisa.
Mimi natumai katika hayo nisiwe na mengi sana, niwaachie nafasi hii wengine, ingawa ninaombi katika hili mwalimu. Yeah, kwa sababu tuna mengi mengi sana kuzungumza.
Kesho Jumatano tuna siku zetu tatu zile, tunakuwa Jumanne ya leo na Jumatano ya kesho na Jumamosi. Siku nne tunakuwa na harakati nyingine ambazo za kijamii, lakini Jumatano ya kesho pia tupo kwa ajili tu ya kuendelea kuelimishana, kuelekezana, kunasihiana. Kwa hiyo kama tutairejea basi inshallah kesho, kwa sababu wadau wengi wanapenda nao kutoa maoni yao, kwa sababu kila mmoja anahitajika pengine mwanawe yeye mwenyewe kudumu katika ndoa. Yale matatizo, usumbufu ndo tuyazungumze, ili kwamba mume ajirekebishe, lakini mke ajirekebishe. Shukran sana Aisha wangu, kaka yangu, ukiniambia kwamba taaluma inaendelea vizuri na tushukuru. Lakini hawa wanaacha ni mabingwa, wanaoelimisha ni mabingwa kuacha. Shukran sana. Inawezekana hivyo. Inawezekana hivyo. Babu yangu, kaka yangu, Mheshimiwa Sheikh. Nashukuru kwamba kuonesha mashirikiano yetu pamoja na wewe inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani kulingana na muda basi tuache hapo, lakini nawashukuru sana au tunawashukuru sana wale wote kwa namna moja ama nyingine wamechangia na kuyazungumza haya. Si sababu ya kwamba pengine tunaona kwamba watu fulani, sote tuna mapungufu katika masuala haya, na ndio maana haya yako katika jamii na yanatokea katika jamii. Kwa hiyo hubidi kwamba tuelekezane, tunasihiane ili kuona kwamba jamii inaishi vizuri katika maisha ya ndoa, iwe mke iwe mume. Sasa haya ndo lengo na madhumuni yanakuwa hayo. Kwa hiyo kila mmoja miongoni mwetu basi yale ambayo yamesibu katika yale ambayo tunayazungumza kama mimi ama wewe, basi ni kukaa sawa ili kuona kwamba tunaishi maisha ya raha, kwa sababu huruma na upendo lazima yawepo. Ndio Mungu alivyosema, miongoni mwa dalili zangu ni kule kukuumbieni wake wanawake kuwa ni wake zenu, lakini lazima huruma na mapenzi yawepo ndani ya ndoa. Sasa mambo mengi tu yatakapokuwa yamekosekana huruma na mapenzi, basi inabidi hizo ndoa zinakuwa hatari. Wengi wamechangia na walivyochangia kwa kweli, hayo kwa mihimili ya ndoa yanakuwa yapo na ni vyema kuzingatia. Kwa hiyo inshallah tunawashukuru wadau wengi leo hii kupatikana kuchangia katika hili, kwa sababu kila mmoja anataka aishi mtoto wake, lakini yeye mwenyewe katika maisha yale ya ndoa. Ndugu yangu, labda na wewe ungemalizia kama unalo, ili tuwaage tu wadau na wasikilizaji wetu, tuendelee na harakati nyingine.
Ni mwalimu wangu, nadhani sina la kusema, nadhani hapo tumemaliza, tufunge tu kipindi.
Haya, shukran sana. Shukran sana, tunawashukuru sana. Lakini pia tunaomba radhi wale wote ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wamepiga simu haikupokelewa, aidha kwa laini nyingine inakuwa ina matatizo, lakini pia kulingana na wakati umesharefuka, kulingana na harakati nyingine ambazo tunazo za kijamii, basi tunaomba radhi, lakini kesho inshallah tutaendelea kushirikiana nasi panapo majaliwa.